Kanda ya Mtwara inayohusisha mkoa wa Mtwara pamoja na Lindi imefanya shughuli zake kwa mwaka 2022 kwa mafanikio makubwa sana. Pamoja na kesi nyingi ambazo zinasajiliwa Mahakama Kuu, ambazo kwanza tulirithi kesi 262 za 2021, lakini mashauri 377 yakafunguliwa 2022. Kwa ujumla tumesikiliza na kuzimaliza kesi 366. Kesi hizi 366 maana yake kwa kitaalamu wanaita clearance rate, yani uwezo wa kumaliza ni asilimia 95. Ni jambo la kujivunia na kushukuru sana. Mahakama ya Hakimu Mkazi nao hawako nyuma, wamefanya vizuri sana. Wao uwezo wao wa kumaliza mashauri ni asilimia 97 kwa mwaka huu. Tunawashukuru na kuwapongeza sana. Mahakama ya wilaya ya Mtwara wenyewe kesi zao ni nyingi sana, lakini wamejitahidi kwa kiwango kikubwa sana kwa namna ambavyo tunafahamu mahakama ya wilaya ile na kesi zile, na wao clearance rate yao au uwezo wao kumaliza mashauri ni asilimia 94. Nawapongeza sana. Ya mwisho kabisa niwapongeze sana wa mahakama za mwanzo. Mimi naomba mwanze kujishangilia kwa sababu mmepokea kesi nyingi sana sana sana, jumla kesi 3078 kwa mkoa wa Mtwara na kwa mkoa wa Lindi 3128. Lakini katika hizo 3078 kwa mkoa wa Mtwara zilizobaki ni 377 tu. 377 tu. Na hizo ni zile zilizofunguliwa mwezi wa 11 mwishoni na mwezi wa 12. Na pia wadaawa walipofungua kesi zao hawakurudi mara moja kuja kuchukua wito kuwaita wenzao. Kwa hiyo kwa mahakama za mwanzo mkoa wa Mtwara uwezo wa kumaliza mashauri ni asilimia 98.58. Naomba mjishangilie sana. Mafanikio haya sio madogo, ni makubwa sana. Nashukuru sana waheshimiwa mahakimu, waheshimiwa makarani, wahudumu. Anapomaliza kesi hakimu mmoja, maanake kuanzia anayefungua geti anahusika, yule anayepokea wageni anahusika, yule anayesajili kesi anahusika, karani anahusika, mchapaji anahusika. Kwa hiyo ni mafanikio ya sisi sote. Vivyo hivyo unaposema mafanikio ya mahakama za mwanzo asilimia 98, mimi kama jaji mfawidhi najivunia sana, kwa sababu haki inaanza mahakama ya mwanzo mpaka mahakama kuu na hatimaye inakwenda mpaka mahakama ya rufaa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mwaka 2022, na tunapoanza mwaka 2023 niwaombe sana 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 tuweze kuongeza juhudi, ikiwezekana kesi zinazofunguliwa mwezi wa 11 zisibaki kabisa, na zile ambazo zinafunguliwa mwezi wa 12 kuanzia Januari, ikiwezekana inapofika katikati ya mwezi wa 12 zile zimeisha. Ili kama kuna mtu anafungua baada ya tarehe 15 mwezi wa 12, huyo anaweza tukasema sawa, tunaweza tukamsikiliza mwakani. Niwaombe sana, jitihada naziona, naona vijana mnapiga kazi na mnafanya ushirikiano mkubwa sana.